Ya bondia Boniface Mukunde ambaye yeye anashiriki katika uzani wa kati, anasemaje kuhusiana na mashindano haya yanayoandaliwa kule Belgrade nchini Serbia? Je, Wakenya watarajie nini? Hii hapa kauli ya Boniface Mukunde wa uzani wa kati.
Timu yangu imefika ambayo tulikuwa tumengojea, tuko kesho. Nacheza na mtu wa Albania, simjui, lakini naamini mambo itakuwa poa kesho kwa sababu tumetrain sana tangu tuanze na kina makocha wetu huko hivi mpaka sasa. Naamini tuko fiti na we are ready, so kesho naenda tu kudominate. Kesho naenda kucheza game. Si hakuna uoga, uoga ndio inakuanga noma, unapata unaogopa nini ndio unapata game yako inaenda inaharibika. But I believe that God ako na sisi na with God everything is possible. So unajua tunaenda kufanya mambo kesho na you know victory it's ours.
Naam, Kenya ilipeleka kikosi cha takriban mabondia kama 30 hivi katika mashindano haya ya Serbia. Kwa hivyo baadhi wawili leo wamecheza, kuna wengine nafikiri wawili wanapigana baadaye kidogo. David Karanja amepoteza dhidi ya Louis Delgado wa Ecuador. Kisha Victor Odhiambo akapoteza dhidi ya Shiva Thapa wa India katika uzani ule wa light welterweight. Tusikie kauli ya Hezron Maganga Sabat, anazungumziaje mashindano haya ya Serbia?
Nashukuru Mungu kwa hiyo opportunity ambayo amenijalia kuwa hapa Serbia kwa hizi michezo za World Champion. Kwangu ni baraka sana, ni kwa sababu sijazichukulia ni kawaida, yote ni baraka kutoka kwa Mungu, na niko tayari kwa hizi michezo ambazo kesho na itakuwa bout yangu ya kwanza, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nimejiandaa vizuri na feel tu niko full prepared kwa sababu walimu wangu wameniandaa vizuri, na hayo mengine yote na sababu nishaandaliwa vizuri kwa training, na au pengine naachia Mwenyezi Mungu na naenda kushinda. Kesho hiyo bout ya kwanza naenda kushinda na mpaka Mwenyezi Mungu atanifikisha huko kwa medal.
Naam, je, matumaini yapo ama kitumbua kimeingia mchanga kwa kikosi cha Kenya katika mashindano haya ya Belgrade nchini Serbia? Tusikie kauli ya kocha Musa Benjamin kuhusiana na matayarisho tu ya timu hii ya taifa ya Kenya.
Sisi tumeprepare vizuri, tuko tayari kwa upinzani wowote ule, na niko na uhakika kwamba vijana wataweza kujituma kabisa. Tunaanza mashindano yetu leo. Tuko na vijana David Karanja katika uzani wa flyweight ambaye atakutana na kijana kutoka kule Ecuador. Tumeangalia jana usiku fight za huyo kijana, kwa hivyo tuko na strategy ambayo tunataka tu apply wakati wa bout hiyo, na tuna matumaini kwamba Karanja ataweza ku overcome. Tuko na kijana kutoka Victor ambaye anakutana na bondia kutoka India ambaye ana uzoefu mkubwa, amekuwa katika championship, world championships na yuko ranked higher, lakini hatuna kwa sasa hivi hakuna, like nimesema pale awali, no respect for reputation. Kazi tutafanya kulingana na ule mchezaji anavyocheza. Tumeona pia fight zake kadhaa, tumekaa tumezungumza na bondia Victor namna ambavyo anafaa kuhandle hiyo pigano. Tuko na Cosby vile vile ambaye atakutana na kijana kutoka Belgium. Hatuna historia kubwa sana ya huyo kijana, lakini tuko tayari vile vile kupambana naye. Naye vile vile Wasike anakutana na katika uzani wa heavyweight atakutana na kijana kutoka Belarus ambaye pia hatuna historia yake, but tume prepare for all styles na tutakuwa pale kwa kona kuona wana box namna gani tunabadilisha kulingana na mchezo utakavyokuwa unakwenda, na tuna matumaini ya kuweza kushinda mapigano yetu ya leo.
Naam, tuondoke kule Belgrade.